Charles Chege Gitau almaarufu Chege Fresh akiondoka katika hospitali ya rufaa ya Narok akiandamana na wafuasi wake waliofika hapa baada ya taarifa za kupatikana kwake kuenea. Chege Fresh ambaye alionekana mchovu hakuwa na mengi ya kuelezea wanahabari.
We thank God that I'm safe. That's what I can say for now. The rest we will talk in Nairobi.
Can you remember what?
Yeah. Let's meet in Nairobi.
Inadaiwa Chege Fresh alipotea Ijumaa usiku muda mchache baada ya kuachana na dereva wake, na gari lake lilipatikana likiwa na alama za risasi karibu na bwawa moja katika eneo la Gitaru. Polisi wakisema kuwa uchunguzi umeanzishwa kubaini kiini cha kutoweka na kupatikana kwa mwanasiasa huyo.
No, wajua sasa yeye anasema alipewa dawa ambayo ilikuwa imechanganywa na soda.
Katibu mkuu wa chama cha Jubilee Raphael Tuju kwa upande wake amesema kuwa kama chama watawacha polisi kuendelea na uchunguzi, na iwapo kisa hicho kitabainika kwa namna ni cha kujitafutia umaarufu, chama hicho kitamchukulia hatua Chege Fresh.
What the tribunal, which is in charge with dealing with these things, will do. But I think such a person will find themselves in a lot of problem. Unfortunately, as you know, that police investigations do take time. If by Friday we're not through with that process, I think the wananchi in that area will be allowed to decide.
Chege amesafirishwa hadi hapa jijini kwa matibabu maalum. Gatete Njoroge, Nipashe Wikendi.